Waziri wa Maji Mhandisi Isack Kamwelwe ameziagiza halmashauri zote nchini ziwe zimevuka asilimia 75 ya upatikanaji wa maji mijini na vijijini ifikapo Juni 30 mwaka 2018. Amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi inajieleza wazi kuwa maji yatapatikana umbali usiozidi mita 400. Hivyo tunapozungumzia nchi ya viwanda na uchumi wakati ifikapo 2025 lazima maji yapatikane. Ametoa agizo hilo jijini Tanga wakati akifungua kongamano la tano la wadau wa maji ambalo linawahusisha watu mbalimbali wakiwemo wataalamu na viongozi kutoka halmashauri zote nchini.
Tena kwa umbali usio mkubwa. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, sitaki kuambia ilani, lakini ndo tunayoitumikia kwa sasa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema maji yapatikane kwa umbali usiozidi mita 400. Ili sasa tunavyozungumza mkakati wa uchumi, mama na yeye aweze kushiriki kwenye mambo mengine ya kiuchumi. Na kwenye maeneo ya mijini tunataka tumtue mama ndoo kichwani, ni bomba tu, maisha yanakwenda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Watoa Huduma za Maji Tanzania ATAWAS Bwile Mkwama amewataka wajumbe wa bodi za mabonde ya maji kuhakikisha wanafanya kazi zao kwa weledi.
Huduma ya maji unaweza usiendelee hata kama tutakuwa tumefanya uwekezaji mkubwa. Hii ni na pamoja na kuhakikisha kwamba hususan mabonde ya maji yanakuwa wanajumuiya muhimu katika wanachama wa ATAWAS. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika mpango wetu wa miaka mitatu, ATAWAS ihusishe wataalamu wote wanaojishughulika na sekta ya maji kama wahasibu, wataalamu wa uchumi, biashara, watu wanasayansi mbalimbali wa utafiti na maafisa uhusiano. Kama tulivyoweza kuona, kulikuwa na mtazamo kwamba wakizani hata wasimengi ni labda ni kwa ajili ya watu mainjinia, lakini napenda nitumie forum hii na kulizungumza hili kwamba kulingana na multiprofessionalism sasa ya huduma tunayoitoa, ni vizuri kwamba hata taaluma zingine zikabaini na kuwa wanachama, kwa sababu lengo letu ni moja, ni kuweza kuboresha hiyo huduma. Pamoja na mambo hayo, ni kuendelea kuweza vile vile hata iweze kuwa na taarifa sahihi za shughuli za maji, kwa maana ya kwamba taarifa ambazo zinazohusiana na masuala ya maji ukifika pale hata wasiweze kuzipata, lakini ziwe ni taarifa sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utashuhudia kwamba kumekuwa na source mbalimbali za taarifa, hata ukizungumza coverage ya maji nchini, watatoka watazungumza hivi, watazungumza hivi, lakini moja tunataka iwe ni center ambayo itahakikisha kwamba tunakuwa na taarifa sahihi.
Hata hivyo, Waziri Kamwelwe amekiri uharibifu wa vyanzo vya maji pamoja na matumizi mabaya ya maji kumechangia kushuka kwa kiwango cha upatikanaji wa huduma hiyo muhimu hadi asilimia 55. Amesema mikakati inahitajika kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa.